Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Suleiman Abdallah Mohamed, ni mkuu wa sehemu ya udhibiti ubora. Kwa hiyo katika kipindi chetu cha leo tutaelezea kuhusu tuzo za ubora za kitaifa. Kama tunavyofahamu kuwa Wizara ya Uwekezaji na Biashara ya Tanzania imeipa mamlaka Shirika la Viwango Tanzania kuandaa tuzo za ubora za kitaifa. Tuzo hizi ni hatua ya mwanzo kwa ajili ya kushiriki katika tuzo za kikanda za Jumuiya ya Kusini mwa Afrika, yani SADC, na tuzo za ubora za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ikiwa huu msimu wa tatu wa tuzo hizi, dirisha la tuzo hizi za ubora limefunguliwa tarehe 27 mwezi wa 10 2022 na linatarajiwa kufungwa tarehe 17 mwezi wa 11 2022. Katika tuzo hizi za ubora kutakuwa kuna makundi matano ambayo yanawania tuzo hizo za ubora. Kundi la mwanzo ni kampuni bora ya mwaka, kundi la pili ni bidhaa bora ya mwaka, kundi la tatu huduma bora ya mwaka, na kundi la nne msafirishaji bora wa mwaka, na kundi la tano ni mtu ambaye ana mchango katika sekta ya ubora. Kwa hiyo katika makundi haya matano, kundi la mwanzo tumesema ni kampuni bora ya mwaka. Hili nalo tumeligawa katika makundi mawili. Kundi la mwanzo ni kampuni ambayo ina wafanyakazi chini ya 100. Hii tutaiangalia kama ni kampuni ndogo, lakini na kundi jingine ni kampuni ambayo ina wafanyakazi zaidi ya 100. Na katika kundi la pili ni bidhaa bora ya mwaka, nayo ni vile vile tumegawa katika makundi mawili. Bidhaa ambayo inazalishwa na wazalishaji katika kiwanda chao au eneo lao wako chini ya wafanyakazi 100, na kundi jingine kwa wazalishaji ambao wako zaidi ya 100. Lakini kundi la tatu nao kampuni ambayo inatoa huduma bora, huduma tofauti hapo inaweza kuwa za usafirishaji, za utoaji huduma nyinginezo. Lakini vile vile tutakuwa na msafirishaji bora wa mwaka. Kwa hiyo katika kila kundi hivi tunachoangalia kikubwa zaidi ni mchango wake ambao ameutoa katika kuhakikisha kwamba bidhaa yake inafikia ubora unaohitajika au kampuni yake inatoa huduma ambazo zinakidhi matakwa ya wateja, au kampuni yenyewe mifumo yake ile ya utoaji huduma imekidhi matakwa ya ubora ya huduma. Lengo ni kuwahamasisha watu wetu kuweza kuwa na utamaduni wa kuzalisha bidhaa zenye ubora, kutoa huduma zenye ubora. Kama tunavyojua kwamba bidhaa zikiwa zina ubora unaohitajika zitasaidia katika kurahisisha biashara, itapunguza vikwazo kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Lakini pia wananchi watakuwa wanajenga imani kwamba bidhaa wanazotumia au huduma wanazozipata zimekidhi matakwa ya viwango husika, na mambo yote haya yanaweza kusaidia kukuza uchumi wa nchi na kuongeza pato la nchi. Kwa hiyo vigezo vikubwa tunavyoviangalia ni kwamba kikubwa kwa bidhaa ambazo zinazalishwa ni lazima zimethibitishwa ubora wake na Taasisi ya Viwango Zanzibar au Shirika la Viwango Tanzania. Lakini vile vile tuone mchango wa kampuni hizi, vipi wanamjali mteja katika kumpa huduma bora au kumpa bidhaa ambazo zina ubora, na vipi kampuni hizi au watoaji huduma hawa wamefaidika kutokana na huduma bora au bidhaa bora wanazozizalisha katika viwanda vyao au katika kampuni zao. Lakini kiujumla kwamba tunatarajia kwamba baada ya kufungwa dirisha hili la tuzo za ubora kwamba kutafanyika kazi ya kuwatafuta washindi, na washindi watakaopatikana kwa katika kila kundi wataingia katika tuzo za ubora za kikanda za Jumuiya ya Afrika Mashariki na tuzo za ubora za Jumuiya ya Nchi za Kusini mwa Afrika ambazo ni SADC. Kwa hiyo huku watapata fursa kushindana na washiriki wengine kutoka katika kila nchi zilizomo katika kanda hiyo. Ni wito wetu sisi kama ZBS kuhamasisha wazalishaji wa bidhaa, watoaji huduma na wasafirishaji ambao wapo hapa visiwani Zanzibar kushiriki katika tuzo hizi, kwani hii ni fursa pekee Ya kuongeza itawezesha kusaidia kupata masoko na kuweza kutambulikana katika nchi nyingine za Jumuiya ya Afrika Mashariki na kuikuza thamani ya bidhaa zetu ambazo zinazalishwa hapa nchini. Sasa kwa vile katika kushiriki katika zoezi hili ni lazima kutakuwa kuna fomu ambazo mzalishaji au mtu yoyote ambaye ana malengo ya kushiriki anatakiwa kujaza. Fomu hizi zinapatikana Taasisi ya Viwango Zanzibar, ni bure, hazilipiwi. Kwa hiyo unajaza, baadaye kuna anwani ya barua pepe anatakiwa aiwasilishe. Mwisho ni tarehe 17. Kwa hiyo ambaye anataka, katika tovuti yetu ya www.zbs.go.tz fomu hii itapatikana, lakini vile vile anaweza kufika ofisini kwetu hapa Maruhubi, ghorofa ya 3, chumba cha kitengo cha udhibiti ubora, anaweza kupatiwa fomu hii. Lakini vile vile kwa msaada mtu anaweza kuwasiliana na mimi ambaye naratibu zoezi hili kwa upande wa Zanzibar, anaweza akafika akawasiliana na mimi, ninaweza kumpatia hii fomu akaweza kujaza na kuweza kutuma katika kushiriki katika shindano hili. Tuwahamasishe tu watu wetu kuichangamkia fursa hii, wajaze fomu na wasilishe pale panapotakiwa kabla tarehe ya kufungua dirisha kufika.